Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu uliyekaa katika kiti chako cha enzi, mwenye jina lililotukuka katika mataifa yote, wewe ambaye ulikuweko tangu mwanzo, tukiamini kwamba upo na utaendelea kuwepo milele na milele. Tumetoka mbali na karibu, tumekuja mbele zako. Hatukuja hapa kama watu waliokosa dira, la hasha. Tumekuja hapa tukiamini kwamba wewe upo na unaona na unasikia. Tumekuja kuabudu, kukusifu kwa ajili ya ukuu wako. Mpendwa Mungu wetu, kwanza tunakushukuru kabisa Kwa ajili ya ulinzi wako uliofanya kwa ajili yetu, kwa kututunza vyema tangu tulipoondoka nyumbani kwako na kuwa katika mazingira ya nyumbani kwetu, na ukaturuhusu kuifikia siku ya leo, bado tuko hivi tulivyo. Hatuwezi kujivuna wala kujigamba kwamba tuko hivi kwa sababu ya ujanja wetu. Tunaamini kwamba tangu tulipoondoka hapa kuna baadhi ya ndugu zetu wamekwisha kuihama dunia hii. Kuna baadhi ni wagonjwa wako mahututi, wamelazwa katika mahospitali makubwa, wengine wako na madogo. Kwa hiyo inawezekana hata na sisi tulikuwa miongoni mwa makundi hayo, lakini kwa neema tuko hivi tulivyo. Kwa jinsi ya Mungu wetu, Baba yetu, tunakusihi uwe pamoja nasi kwa mida hii, ufungue masikio yetu tusikilize vyema kile ambacho Roho Mtakatifu atatuambia, lakini pia uangazie akili yetu tuweze kuwa na utambuzi, tuchambue kujua tunapaswa kutenda nini wakati tungalipo katika uso wa dunia hii. Tunaombea kusanyiko letu hili, ulibariki, ubariki idara zote zilizoko. Kuna idara ya watoto wadogo shule za Jumapili, kuna umoja wa vijana, kuna idara ya kwaya, kuna idara ya ujenzi, kuna idara ya ushuhuda, kuna idara ya uwakili, lakini pia kuna idara ya akina mama. Tunaomba Mungu wetu, viongozi wote wenye idara hizo uwajalie kuwa na uwezo wa kuweza kuongoza na kufikisha katika lengo. Lengo ni kuwa na maendeleo mazuri katika kusanyiko, makusanyiko ambayo yanaunda mkoa wetu mzima. Mpendwa Mungu wetu, tunaomba ubariki vyombo vyetu vya baraka, na tubarikiwe chini ya mpendwa mtume wetu mkuu na mtume wetu wa wilaya na wote walioko mbele yetu. Tunaombea wagonjwa ambao hawajiwezi. Kuna waliolazwa katika mahospitali makubwa na madogo, wengine wako vijijini wamekoswa uwezo wa kwenda hospitali. Mungu wetu uwajalie mmoja baada ya mwingine. Lakini pia hata sisi ambao tumeweza kujongea kuja ndani ya nyumba yako, wengine wamekuja kwa kuchechemelea, tafadhali kila mmoja umwangalie kwa jinsi yake unapozuru wengine, na sisi usitupite. Mpendwa Mungu wetu, tunaombea amani taifa letu la Tanzania. Tunaomba kwa viongozi walioko madarakani, Rais wetu Samia Suluhu Hassan na wale wote wanaomsaidia, ikiwa ni mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, viongozi katika kata zetu, viongozi katika vijiji na vitongoji. Mpendwa Mungu wetu, hao wote wenye dhamana ya uongozi hawawezi kuongoza kwa kutumia akili zao peke yao. Kwa hiyo tunakusihi mpendwa Mungu wetu, wajalie kuwa na hekima ili waweze kutafakari, kuangalia wanakotuelekeza kwamba tunaelekea katika maendeleo tarajiwa. Tunaomba usaidie. Baba mpendwa, hata nchi za jirani tunaziombea ziweze kuwa na amani, zisiwe chanzo cha vurugu katika taifa letu. Maaskari wote walinzi wanaolinda mipakani na waliomo ndani, tunawaombea hata wao wawe na afya njema, lakini pia watumie akili zao kwa ajili ya kulinda taifa letu. Baba Mtakatifu, katika safari tuliyoko ya kuja kwako, kuna walioanguka kabla hawajafikia lengo. Kwa kuwa neema yako ingalipo, tunaomba Mungu wetu uweze kuwasaidia, uwainue, waweze kuanza safari tuwe pamoja, tuweze kufika huko tunakoelekea. Lakini pia kuna walioko nje ya mpango kwa wokovu, kama mwanao alivyosema, anakondoo walio wengi wako nje, lakini kwamba anahitaji kuwaleta katika kusanyiko. Tunaomba Mungu wetu waelekeze ili waweze kukamilishwa Bwana atakapokuja, sote tuweze kunyakuliwa. Tuna mengi ya kuhitaji, tungeendelea kutaja haya na yale, lakini tuna uhakika kabisa kwamba wewe ni Mungu na muweza yote, na wewe hujua hata kabla mwanadamu hajatamka anahitaji nini.
Kwa hiyo unajua matakwa yetu haya tuliyoweza kuyataja na yale ambayo hatukutaja, unaona kwamba ni muhimu kwetu, yanatufaa na yanakupendeza. Mpendwa, tunaomba yote uyatukirimie kupitia katika jina la Mwana mpendwa Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Wapendwa kaka na dada katika Kristo, nachukua nafasi hii kumshukuru Baba yetu wa mbinguni ambaye ameturuhusu kuweza kufanyika mahali hapa, lakini pia nichukue nafasi hii kuwakaribisha katika ibada hii, na pia nipende kuwasilisha salamu za mpendwa mtume wetu mkuu ambaye mwezi jana tulikuwa pamoja huko Nairobi. Wakati tunaagana alisema, mtume, unaporejea katika maeneo yako ya kazi, tafadhali peleka salamu zangu. Lakini baada ya kutoka Nairobi nimeweza kuzuru wilaya zetu za Shangaro, Nyarushwa, Nkwenda, Songambele, Kimuri, Mabira na Bugomora. Kwa hiyo nilikokuwa napita kote kote huko walikuwa wanasema, mtume, tafadhali unapokwenda huko peleka salamu zetu. Baada ya kuwaletea salamu hizo, basi niwapatie neno ambalo mtume wetu mkuu ametupatia tukao tuongoza katika ibada hii. Ni kutoka katika Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 10 na mlango wa 45. Neno lasema hivi: kwa maana Mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Naomba kusanyiko tukae. Kwaya tupatie wimbo mmoja.
Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa. Uniongoza katika malisho mazuri. Uniongoza katika malisho mazuri. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa. Uniongoza katika malisho mazuri. Uniongoza katika malisho mazuri.
Oh, asante sana, mbarikiwe. Wapendwa, ukizingatia wimbo wa wanakwaya, kama umesikiliza maudhui yaliyomo ndani ya wimbo, mimi wakati nasikiliza nikaanza kuangalia kitu kinachoitwa uchungaji, kwamba tuna wachungaji wa aina mbili. Kuna mchungaji ambaye yeye kazi yake kama ni mchungaji wa ng'ombe au wa kondoo zetu za asili, yeye anatoa mifugo kwenye zizi anapeleka nje huko mbugani. Hajali kwamba ng'ombe wameshiba au hawakushiba, yeye anahesabu kwamba siku imepita. Lakini pia kuna mchungaji mwingine ambaye yuko tayari kupeleka mifugo hao mahala ambapo kuna nyasi za kula na kushiba. Kwa sababu unaonaga huko vijijini, wakati mwingine Wanaiba nyasi za watu. Yaani kuna sehemu unakuta wameizuia kwamba hapa hakuna mifugo. Lakini yeye kwa vile anapenda mifugo wake wale washibe, basi anachungulia, anategeshea, akiona hakuna mtu aliye karibu, basi anawapeleka pale, wanakula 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 wanakula, wakishiba anaswaga ng'ombe wake. Unaona? Sasa huu wimbo kama umenikumbusha hayo. Sasa wimbo wao ni ombi kwa Bwana aweze kutuongoza katika malisho yaliyo mazuri, na hatimaye tuweze kunenepa na tuweze kutamanika. Ninaamini hakuna mtu yeyote anayetamanika akiwa amekondeana. Kila mtu anatamanika akiwa anaonekana amekula, ameshiba, uso wake unang'ang'aa, kila mmoja anampenda. Sasa hebu wewe jifikirie, kama ungelikuwa unachumbia, ungelikwenda kuchumbia yule ambaye unaona yuko namna hii. Inawezekana? Hapana, lazima uangalie yule ambaye unaona kwamba anang'ang'aa, sema huyo ndiye. Unaona? Sasa ndio hiyo. Sasa wapendwa, niombe sasa niwarejeshe katika neno letu. Hili neno ambalo tumepewa na mtume wetu mkuu linatokana na vijana wawili ambao ni watoto wa Zebedayo, Yakobo na Yohana, ambao hao walileta ombi kwa Bwana wetu Yesu. Wakasema, Bwana, nina ombi. Ombi gani? Tena kuomba ni hili: mimi uniweke mkono wako wa kulia na mwenzangu uniweke mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Lakini Yesu akasema, hilo mnaloliomba sio langu, ila ni la Baba yangu. Kwamba kama mnataka kuwa hivyo, lazima mtumike. Anayetaka kuwa mkubwa au mtumishi wa wote. Hapa ndipo sasa akasema, kama vile mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa, bali amekuja kutumika. Unaona? Sasa nataka kuambia wapendwa kaka na dada, nilipokuwa ninasoma maneno haya nikaangalia mazingira yetu binadamu tunayoishi, kaona hapa kuna logic kwamba watu walio wengi, mimi katika umri wangu nilio nao, naona wanahitaji kula, lakini hawataki kufanya kazi. Bahati nzuri mimi nina familia, ninawaona wale ambao naishi nao. Usipowapangia vizuri kwamba wewe nenda fanya kazi, wewe fanya kazi, fanya kazi hii, utaona tu kila mmoja anapita pita tu, wewe anajizungusha, wewe anakwenda kusema hivi, ninyi hamwendi kazini? Wanakuangalia hivi mpaka wapangie. Unaona? Hata ninapokuwa napita pita kwenye sehemu mbalimbali, utakuta vijana wenye nguvu wa kufanya kazi hawana habari. Wao utakuta wamekunja 12, lakini wewe waambie msosi. Mimi nakumbuka kuna kilio fulani, mwenyekiti wa kilio kweli kuna alichachamaa akasema, mimi ninashangaa saa ya chakula, yani watu rundo wakimaliza kula, ninapotafuta watu wa kufanya kazi kuchani, kupasua kuni na kuleta maji, hawaonekani. Sasa kwa chakula ndio mnajikusanya. Sasa nikawa ninaona hata katika maisha ya kawaida tuliyo nayo, katika familia, ukijaribu kujihimu ili mfanye kazi inavyostahili, utaona watu wanasema I see, kwa kweli katika familia fulani mimi siwezi kuishi pale. Yaani wale wanafanya kazi kama punda. Mtu anakufanyisha kazi mpaka saa 7. Kwa kweli maisha namna mimi siwezi. Nazungumzia upande wetu sisi wakulima, ninyi wafanya kazi na wafanya biashara huko sijui. Maana mimi huko si kwangu, mimi nazungumzia na nafahamu. Basi kwa hiyo kwa jinsi hiyo, ukiangalia kwa nini watu wanapiga vita kazi, Ni sababu mwovu shetani bado anatuonesha moja, mbili, tatu. Huyu ambaye hataki kufanya kazi sana, lakini wewe mpeleke kwa chakula, yeye anataka ale furu ngapi? Mbili, au wakati mwingine hata tatu. Lakini kwa kazi, sisi kama wakulima, ukimpeleka shambani, akinyanyua jembe tu kuja kulimisha chini, miaka miwili bado jembe liko juu. Unaona? Wapo watu wa namna hiyo. Sasa hebu tuangalie sasa, tuje katika maana halisi. Sisi tunaitwa waumini ambao tumebatizwa ili tuweze kuingia katika ufalme wa mbinguni. Uongo kweli? Si ndio lengo letu? Lakini sasa nataka kuambia kuingia mbinguni sio lele mama, kuingia mbinguni ni kufanya kazi. Mtume Paulo na yeye katika nyakati zake aliwaandikia Wagalatia. Ukisoma katika waraka wake ile sura ya 6 mlango wa 7, aliwaambia hivi: msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, chochote apandacho mtu ndicho atakacho vuna. Unaona? Sasa walio wengi sisi kama waumini hatujatofautisha kazi za kutupeleka mbinguni na kazi za kutufanya tuishi maisha mazuri hapa duniani. Tunavichanganya. Na tukivichanganya hatuwezi kufika kokote. Unaona? Nikiwarejesha katika kitabu hiki chenyewe, sura hii ya 10 ukianza mlango wa 17, mtakwenda msome mje muone. Kulikuwa kijana mmoja naye alikuja mbio kwa Yesu. Akasema, Bwana, sasa na mimi nifanye nini ili niweze kupata uzima wa milele? Yesu alimwambia, uzijue amri za Mungu. Zipi? Yesu akamtajia. Yule kijana akasema, hizo amri: usiibe, usizini, waheshimu baba na mama, sijui usiseme uongo na nini. Hata hizo mimi nilizishika nilipokuwa mtoto mdogo. Yesu alimwambia, unapungukiwa na kitu kimoja. Akasema, kipi tena mheshimiwa? Akasema, nenda ukauze ulivyo navyo uwagawie maskini, kisha njoo unifuate. Lakini Biblia inatuambia katika hilo, huyo kijana aliposikia hayo, yani wakati anauliza, inaonekana alikuwa na tabasamu. Anasema, ngoja nimuulize swali hili, nione mimi ni nini. Basi alipomwambia hivyo, Biblia inasema alikunjamana uso akasema, hili aisi, hapana, kwa kweli imekuwa gumu. Imekuwa gumu. Hakuuliza swali jingine. Alichofanya, alinyanyuka pale akaishia. Na Yesu alipoona ameishia, wale aliokuwa nao akamwambia hivi, si mnaona? Nataka kuwaambia, itakuwa ni heri ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Sasa hebu ninyi mlioko hapa, hebu tuangalie maisha ya mwanadamu hapa duniani. Anaishi miaka mingapi? Achana na wale wa zamani, wale wakati tunaosoma historia. Sisi katika miaka yetu hii ya Agano Jipya, yaani kibahatika sio zaidi ya miaka 120. Mtu akienda miaka 105, 100 na ngapi, sasa I see huyu amekula chumvi sawa sawa kabisa. Lakini walio wengi tunaishia miaka 50, 60, 70 basi. Unaona? Lakini je, wale watakaoingia katika uzima wa milele hao wataishi miaka mingapi? Forever. Milele na milele. Sasa hebu niambie, mtu ambaye una hamu ya kuishi miaka milele na milele, na unajua duniani ni miaka 70, 80, sasa unaacha kutumikia hii miaka ya milele na milele, unatumikia miaka 60, 40, 60 na ngapi? Sasa hapo kuna sense.
Unaona? Hilo naliweka kwenu ninyi wenyewe muweze kuchambua. Unaona? Ni mara ngapi unapoambiwa kuja kwenye ibada nasema asi leo kwa kweli niko busy, ninyi wengine nenda, mimi mtaniombea. Hebu fikiria. Fikiria. Juzi nilipokuwa kwenye semina niliuliza watu hivi, kama ninyi wakulima ukiuza labda mazao yako umepata milioni 30 kesh. Sasa bahati mbaya hiyo pesa umeipata saa za jioni jioni, benki wameshafunga, huwezi kuipeleka benki, unasubiri sasa kesho ndio uipeleke, sasa ukaja nayo nyumbani. Kumbe hapo nyumbani una gari lako lenye milioni 15. Kumbe una hata zizi la ng'ombe liko hapa karibu, lenyewe nalo lina milioni kama 20. Humo ndani ya nyumba una pikipiki zako mbili tatu yenye thamani ya milioni na zenyewe kama 5 6. Sasa jumla una mali ya milioni kama 80. Sasa usiku huo huwa saa 8 saa 7 umo ukasikia lile jiwe wanaoliita fawatuma kwa Kiruga. Fawatuma mnafahamu? Wasema mlango tayari umeshalala ndani. Sasa kumbe bahati mbaya hata mlango wa chumba siku hii umejisahau kukufunga. Sasa kufunga na kufumbua hapana, wameshafika na mapanga wake na ndoko na changi. Kufa. Hakuna kujitingisha sasa. Tumekwisha fika sisi wenyewe. Eh? Sasa pale lugha lazima wachanganye lugha ambazo hazijulikani. Sasa wakasema tuna mawili ambayo tumekuja nayo. Kwa habari za kuaminika, umeingia ndani ya nyumba na milioni hizi 30 cash. Una gari lako hili hapa, kuna mifugo wako hawa ng'ombe hawa hapa, na hizi pikipiki zimo humo ndani, yote tunavihitaji. La, utupe roho yako. Hivi tuviache, mke wako na watoto wako watatumia, lakini utupe roho yako. Sasa hebu niambie wewe, kama wewe unaweza kuchukua kusema uamuzi wako utasema wachukue mali au mali waziache wapeleke mali nani roho yako. Utawapa kitu. Wapeleke milioni zote 100 au 80 zote ziende kwa wakati mmoja. Unakubali kabisa? Ah. Ya. Eh? Kumbe uhai ni mtamu kuliko sasa. Sasa mbona tunadanganyika? Hebu niambie. Mbona tunadanganyika? Kinachotufanya tukose ibada ni nini? Si ndio kutafuta mali? Sasa unaona tunapoteza uzima wa milele kwa ajili ya mali. No. Mimi sisemi msitafute mali. No. Mali tuzitafute za dunia, lakini ushauri wa Bwana wetu Yesu, wale ambao mmewahi kusoma Injili ya Mathayo sura ile ya 6 kuanzia mlango wa 27 mpaka 35. Yeye alikuwa anatoa ushauri gani? Anasema hivi, ni nani kwenu ambaye anaweza kujiongezea urefu wa kimo chake au urefu wa mkono wake? Akasema, tazama ndege wa angani hawalimi wala hawakusanyi kwenye ghala, lakini Baba yetu wa mbinguni anawalisha. Unaona? Akasema, si ninyi si zaidi ninyi watu wenye imani hapa. No. Kinachotusumbua hata huku nilipokuwa nafundisha semina, nimewaambia hata na wale wote wanaohama kanisa la mitume, kinachowasumbua ni imani iliyo haba. Wanafikiria kwamba wakihama kanisa la mitume, kwa kanisa jipya la kimitume, Mungu wetu ni Mungu mdogo. Sasa wanakwenda kukutana na Mungu aliye mkubwa. Ndio tatizo. No. Sasa kama Mungu wa hapa ndiye Mungu wa kule, sasa kinachokupeleka ni nini? Ni imani iliyo. Mimi nataka kuambia Mungu wa mitume ni Mungu muweza. Na nataka kuambia ndani ya kanisa la jipya la kitume hakuna lisilo wezekana. Tatizo tulio nalo ni imani iliyo hapa. Ila unajua Yesu anasema asiyefunzwa na wazazi hufunzwa na ulimwengu.
Nimekuja nikajitafakari wakati mwingine, nikakuta wakati mwingine wale wote wanaotuhama ni malezi. Malezi yetu hayatoshi. Mtu anakuwa na matatizo ya nyumbani, sasa anashindwa ni jinsi gani aweze kutua mzigo alio nao, autue wapi? Kwa sababu lugha inayozungumzwa ni kwamba kanisa jipya la kimitume hatuombei watu. Unaona? Kwa sababu mimi juzi wakati nafanya semina nilikuwa ninawapa, hebu niambie ndugu zetu wanaotuhama ni shida ni nini? Wakajumuisha mambo zaidi ya 18. Unaona? Sasa nilipokuwa nayachambua nikaona ni uelewa mdogo ndio unaowafanya watu kuhama. Hata na wale ambao tunashindwa kuhudhuria ibada ni uelewa mdogo. Tunafikiria kwamba tukifanya kazi hata yale masaa ambayo tunapaswa kuwa kwenye ibada ndio tutafanikiwa. Unaona? Kumbe hatujui mwenye kutufanya tufanikiwe ni nani? Ni Mungu. Unaona? Nikawarejesha katika wimbo wetu namba 50, nafikiri hata ninyi mnaufahamu. Unaona? Huwa mtunzi alisemaje? Baba yangu ana mali nyingi. Yeye ndiye ameshika hazina zote wapi? Mkononi. Sasa kama Mungu anasema njoo nikupe baraka, uende ufanye kazi ufanikiwe, na unasema mimi siji huko, ngoja nitafute huko. Sasa ukitafuta mahali ambapo havipo, utafaulu? Mimi bahati nzuri nimejaribu au nimejaliwa kuongea na watu hao wachimba madini. Huko Biharamulo unakofanya kazi kuna madini. Unaona? Lakini wanakuambia kufanikiwa, aliyefanikiwa wanasema eti amehira. Ndio lugha wanayotumia. Fulani amehira. Sasa huyu anazamia hapa anafanikiwa, na huyu anazamia hapa, huyu anatoka zero. Sasa unajiuliza kwa nini huyu amezamia hapa amefanikiwa na huyu amezamia hapa kufanikiwa? Nia yao ilikuwa wote kufanikiwa, lakini kwa nini huyu amekosa? Kwa sababu ameingilia mahali ambapo kuna kitu. Huyu ameingilia mahali ambapo kuna kitu, ameelekezwa. Unaona? Sasa na sisi ndugu zangu ni waombe. Kama nilivyokwisha waambia kwamba hao wanaotuama wanahama kwa sababu ya kutoelewa, ni kwamba mwenye shida, kama Yesu alivyosema kwamba mgonjwa ndiye anayetafuta nani? Daktari. Sio daktari kuja kutafuta nani? Mgonjwa. Nikasema hivi, waumini wetu muwaelekeze. Akiona mambo yamemzidia, ameomba imeshindikana, akushirikishe wewe mchungaji wake umuombee. Na ukimuombea kwanza umuulize ana tatizo gani. Kwa sababu nakuta watu wengine tunachanganya mambo makuu mangapi? Mawili. Kuna magonjwa yanayotibiwa hospitali, lakini kuna magonjwa yanayotibiwa na sala. Tuko wote? Sasa wewe umuulize akupe historia anaumwa vipi. Yale ambayo ni ya hospitali umuombee, lakini mshauri aende wapi? Hospitali. Hata mimi juzi kuna mama mmoja baada ya ibada alikuja na mtoto wake akasema, Mtume, naomba uniombee. Kisa akasema mwanangu hali yake sio nzuri. Nikaanza kumdadisi, nikaona huyu tatizo lake ni malaria imemzidi, mtoto amepungukiwa damu. Unaona? Sasa nikamsema, sasa nitakuombea, lakini sala yangu iweze kufanya kazi vizuri. Nenda wapi? Hospitali. Unaona? Sasa nitakuja kupata kupeleleza kuona kwamba alienda ama vipi. Kwa hiyo sio sasa, wapendwa, ni kwamba kama una tatizo wewe muone chombo chako cha mibaraka, nina uhakika ukimwona ukamweleza ukiwa una imani kwamba huyu atanisaidia, na Mungu wetu anajibu. Sasa wapendwa wetu, niombe sasa katika hili tuache kudanganyika. Tunachopaswa kufanya kitu kinachoitwa ratiba. Ninyi ambao mlisali wiki jana na juzi na nini, si mlipata taarifa kwamba tutakuwa na ibada ya mtume leo? Sasa mnafikiri kama nisingekuwa nimeweka ratiba ningelikuja hapa? Hapana. Unaona? Kitu kinachoitwa ratiba ni muhimu. Niliwaambia hata na huko nilikokuwa nikasema sisi watu wa vijijini kinachotufanya maisha yetu yaendelee kuwa duni ni ukosefu wa kupanga muda wetu vizuri.
Kujua nataka kulima kama ni mahindi au ni maharage au nini, muda ni lini. Sasa kama huna ratiba, basi wewe utakuwa unaona kila siku kwamba nitafanya kesho, nitalima kesho, nitalima kesho, nitalima kesho. Unajikuta muda umeshaisha. Unakuja kupanda mwisho mwishoni, mvua zinakatika, unasema watu ni wachawi watu. No? Wengine wameivisha, mimi sikuivisha. Kumbe kisa na mkasa hukupanga ratiba yako kujua utaanza lini na utapanda lini. Naona. Kwa hiyo niwaombe hata na ninyi ambao ni wafanyakazi na wafanyabiashara, mpange ratiba zenu. Kwamba muda wangu wa kufanya kazi kama ni siku za Jumapili, kama ibada ni saa 3, uwahi ibada saa zako 3, kwamba baada ya kutoka kwenye ibada duka langu litafungua saa 5 na kuendelea, na Mungu atakubariki. Lakini kusema kwamba unajua juzi nilisali, kwa hiyo leo nisisali, hapana, ngoja leo nifungue bwana nikauze. Unaona, utauza, utajiri utakao upata utakuwa ni kama huyu kijana aliyeambiwa uza vyako ndio unifuate, na utasema kwa kweli mali ni tamu. Unaona, mali ni tamu, lakini nakupeleka wapi? Kubaya. Basi wapendwa, niombe katika hili, na mtume wetu mkuu kuna jambo jingine ambalo alikuwa amedokeza, anasema katika umoja wetu tusijiangalie sisi wenyewe peke yetu, tuwaangalie na majirani zetu, kwamba maisha walio nayo ya kiroho, je, watafika? Kama hawatafika, tuwaombee na Mungu wetu atajibu, kwa sababu Bwana wetu Yesu alisema, ninyi mnaoamini mtakapokuwa wawili watatu kwa jina langu, nami nitakuwa niko wapi? Katikati yenu. Kwa hiyo niwaombe sana ninyi wana wa Mungu tuweze kuangalia katika neno hili ambalo Bwana wetu Yesu alisema hakuja kutumikiwa bali amekuja kutumika. Kwa hiyo na sisi tunapoondoka hapa tuende kutumika. Tutatumika katika nyanja tofauti tofauti, kama waimbaji tunatumika, wa kutoa ushuhuda vijijini kusaidia wasiojiweza ni kutumika, lakini zaidi ya yote watu tuwakusanye kuwaleta katika njia hii ya neema, ili Bwana atakapokuja kila mmoja atapokea tuzo kulingana na kazi yake jinsi ilivyo. Kwa hiyo niombe sana kila mmoja wetu uangalie katika kazi unayoifanya, umeifanya leo, lakini matokeo yake kesho yatakuwa ni yapi? Wengine matokeo ya kazi ya mikono yao, wengine itakuwa ni moto wa kuwachoma, lakini wengine itakuwa ni furaha ya milele na milele. Kwa niombe tuangalie kwamba hii kazi tunaifanya itatupatia furaha ya milele milele. Amen. Basi niombe kwaya fungu moja na kasisi wetu wa wilaya aweze kutupatia kile alicho nacho.
Moyo wangu umepata penye pumziko kwake yeye aliyewambwa kwa ajili yetu. Niko kwake Bwana wangu, sihitaji kitu. Yesu wangu anatosha kwa shida zozote. Yesu wangu anatosha kwa shida zozote.
Wapendwa kaka na dada katika Kristo, nichukue nafasi hii kumshukuru Baba yetu wa mbinguni ambaye ametuwezesha ili tuione siku ya leo. Lakini pia nikirudi katika ujumbe ambao umebebwa na waimbaji kwamba Yesu ndiye anayetosha kwa kila jambo. Nikafikiria, je, kwa wale ambao labda tutakuwa na mzaamzaa katika ibada, kuna kila ibada ni mambo ya kawaida kwamba leo nitasali mwezi ujao, nitasali sikukuu na mambo mengine kama hayo, itakuwaje kama Yesu ndiye anayetutoshea kwa kila jambo? Lakini je, kwa wale wasioamini wanatoshewa na nini? Hiyo nayo ikanifanya ikanikumbusha, kumbe hiyo inaweza kutufanya kuwa kila kitu tunapofanya wakati mwingine tuna dukuduku na mashaka kwamba haijawezekana, hapa tulipo sio penyewe, na hapa tulipo bado hatujafiti, na wakati huo tunaweza kuwa hivyo, kumbe ndo kipindi muda mwafaka Yesu anarudi kuvuna roho zetu. Je, tunaweza kubaki wapi? Tunaweza kujikita tuko njia panda tukabaki wenyewe. Kwa hiyo wapendwa, yahitaji moyo, yahitaji pia kukataza mazoea. Siku moja ninakumbuka katika mfano wa neno letu la leo, alikuwepo mtu mmoja, watoto walikuwa wanacheza, lakini pia ile michezo ya watoto walikuwa wanagusagusa wakati wamefumba macho. Alitaka aguse eneo fulani wakati amefumba macho, aonekane kwamba yeye ni bingwa. Kumbe kule alikuwa anaelekea kugusa kuna shimo, akajikita ametumbukia kuanza kichwa. Na hiyo sasa ikanifanya kunikumbusha kwamba Wakristo wetu wakati mwingine wanaanguka kwa sababu ya mazoea. Wengine wanakata tamaa, anasema ibada haina shida, kuomba hakuna shaka, taomba hata kesho. Leo kwa sababu niko busy, haina shida, taomba hata kesho. Kumbe ndio hivyo, majaribu tayari yamemkaba ko, wakati huo yamembeza kabisa. Kwa hiyo wakati mwingine tunazikosa ibada kwa sababu ya mazoea. Kosa ibada, tunakosa kupokelewa maombi yetu kwa sababu ya kusema haina shida hata leo kwa sababu sijatoa sadaka, toa kesho. Ibada sijazuzuria, nitatoa kesho. Michango ya ujenzi wa kanisa nitatoa kesho na kesho kutwa. Lakini pia hebu mnisaidie hapo, huwa mimi nina mashaka na dukuduku. Nani anajua ya kesho? Nani anajua leo kufikia saa 12 kipi kitakuwa kimetokea? Yupo anayejua ni nani? Mungu peke yake. Wengine tunabahatisha bahatisha. Kwa hiyo wapendwa kaka na dada katika Kristo, leo ndo maana hili neno ambalo limetuongoza. Anasema Yesu hajaja kama bosi, bali amejitoa mwanga kwa ajili ya kutumika. Amejitoa nafsi yake kwa ajili ya sisi tulio dhaifu ili tuweze kupona. Kwa hiyo wapendwa kaka na dada katika Kristo, hebu sasa na sisi hili neno litufanye kutujenga na kuwa wapya, kuanza katika njia kubwa, ili tupambane, ili Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuwa amerudi tuweze kurithi ufalme wa Mungu. Mungu awabariki na abariki neno lake. Amen.
Wapendwa, unajua huwa tuna majira tofauti tofauti. Kuna majira nyakati za shibe, za njaa, za shibe na nyakati za njaa. Si ndivyo majira yalivyokuwa yanafukuzana? Kama ni mwaka huu ni shibe, mwaka unaofuata ni njaa. Kama ni njaa, mwaka mwingine ni shibe. Sasa kwa leo kiroho nafikiri itakuwa sasa leo ni shibe, kwa sababu wahudumu tuko wengi. Sasa niombe na kasisi wetu Harrison na yeye aweze kutupatia juice, kwa sababu chakula tumepata, tupate juice ya kuweza kususia chakula kiroho. Karibu kwaya ndani.
Sana wapendwa waimbaji ambao kwa hakika leo hii tunapata nyimbo ambazo kwa kweli zinatuinjilisha, zinatupa ujumbe. Wimbo ambao wanamaliza nao ni wimbo ambao ni kama sehemu ya kuapia ya kwamba hatuwezi kumwacha Yesu. Ni utaratibu tu kwa namna ambavyo kanisa lilivyo, na kanisa kwa namna ambavyo linawalea wale ambao ni wafuasi wa Kristo kiroho, ni kwa utaratibu huo huo kwamba hakuna utaratibu wa kumwacha Yesu, bali nyakati zote ni kumfuata Yesu. Kwa hiyo hiyo ni kuonyesha ya kwamba hata Mungu wetu kumbe ni Mungu wa utaratibu. Lakini katika ibada hii tunapokuja hapa, mara zote tunasema kwamba tunakuja hapa kwa ajili ya kusemezana na Mungu. Tunakuja hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Lakini Mungu huyo huyo ambaye tunatumia utaratibu wa kumshukuru, kusemezana naye, bado naona yale yote ambayo yapo katika taratibu hizo ni Mungu tu ameweka utaratibu. Tumeweza kusikia mafundisho alipokuwa hapa mpendwa mtume wakati anatufundisha, na amefundisha kwa mifano mingi, kwa namna ambavyo wanafunzi kadha wa kadha wanakuwa na matamanio fulani fulani ambayo walikuwepo naye Kristo. Lakini kwa lugha ambayo ni nyepesi au kwa namna ambayo ni kawaida, nadhania hata kama ningelikuwa mimi nipo au hata kama ungelikuwa ni mtume wewe upo na Yesu, kuna kitu ambacho ungetamani Yesu umueleze ya kwamba na mimi natamani iwe hivi. Ndio maana hawa tunaona ya kwamba hawa wana wa Zebedayo ambao hawaweza kuwazungumza hapa, wenyewe wanatamani ya kwamba wawepo pamoja na Kristo, mmoja mkono wa kuume. Yaani angalia, wanapanga mpaka kwa utaratibu. Kwa mimi nitakuwepo, niwepo mkono wa kulia, mimi niwepo mkono wa kushoto. Yaani tuwepo pamoja na wewe. Kaona kwamba hawatamani kuachana naye. Sasa tukirudi ndani ya kanisa, tumesikia waimbaji wametupa wimbo hapa, mimi sitamwacha Yesu. Wewe matamanio yako ni yapi? Unatamani kutokumwacha Yesu? Lakini sasa je, kama unatamani kutokumwacha Yesu, unazingatia utaratibu? Angalia hata wakati ule Yesu Kristo alipokuwa msalabani, kwa sababu nimekumbuka mbali sana. Ametundikwa, na Biblia inasema ya kwamba walikuwepo na watu ambao walikuwa ni wanyang'anyi. Na katika kipindi hicho kulikuwa na utaratibu, watu walikuwa wanasulubiwa, wanauliwa kwa utaratibu huo wa kutundikwa kwenye misalaba. Na Yesu Kristo alikuwa ameenda kutundikwa, tunaangalia kwamba kuna watu wawili ambao mmoja alikuwa amewekwa mkono wa kulia, mwingine wa kushoto. Lakini hawa watu angalia, ndio ile nilizungumza, kila aliyekuwa akipata bahati ya kuwepo karibu na Yesu alikuwa kuna mambo ambayo yalikuwa ni matamanio. Anazungumza, anamwambia Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo majibu yake unaangalia wote aliyokuwa akiwapa, si kwamba alikuwa na wajibu ya kwamba hayo yanawezekana moja kwa moja. Kulikuwa na utaratibu wa kuwajibika kufanya kazi. Ndio maana mtume alipokuwa hapa ameweza kusisitiza juu ya kwamba ametolea mifano tu kwa kawaida namna ambavyo tunatakiwa kufanya kazi kwa bidii, wakati mwingine kuwajibika. Lakini katika kuwajibika kuna utaratibu. Utaona wakati mwingine hata kwenda katika kazi hizo ni lazima utaangalia mtu kama sehemu ameajiriwa, kama inatakiwa afike ofisini saa 2 ama saa 1:30, kwa kuwa ni mwajiri wa kawaida tu anayeonekana, atakuwa ni wa kuwahi. Lakini leo hii sasa nikisema hivi sasa, sijui kuna watu kusema labda ninawasema, kama ni kwenye ibada takatifu utaangalia tukisema ibada ni saa 3, kuna mtu anaweza akafika hata saa 4. Sasa sijajua kwa Mungu kidogo ni kwa kuwa hatumuoni huyo ambaye sasa ambaye tunatakiwa tufuate utaratibu wake. Utaangalia wakati mwingine kanisani kama utaratibu sasa labda ni tumewekewa utaratibu ya kwamba tutafanya usafi wa mazingira, labda ni jumuiya fulani ikawajibika kwenye kufanya usafi wa mazingira. Je, watu wote watakuja? Lakini shida inakuja ni kwa sababu tu ambaye ameleta miongozo wa namna hiyo, labda tu ni mwenzao tu wanafahamiana naye, ni mtu wa kawaida tu. Lakini sasa tujiulize, utaratibu huu anapouleta ama uwajibikaji huu anapouleta, tunatakiwa kuwajibika kwa nani? Yesu Kristo utaangalia anaweka njia ili tuweze kwenda na kufikia kule ambako yeye anakwenda kutuandalia nafasi. Angalia, anasema ya kwamba ni lazima tuweze kufuata yale ambayo aliyaweka. Utaangalia majuma kadhaa tulipokuwa hapa tuliweza kujifunza na tukalinganisha. Katika kipindi tulichonacho ni kipindi ambacho tunajiandaa kuelekea majira ya Pasaka. Na utaangalia mafundisho ambayo yanatokea katika kipindi hiki ni ya kutuelekeza karibia na kipindi kile ambacho Kristo alikuwepo katika nyakati ambazo anaelekea mateso. Na wanafunzi hawa ama hawa vijana wawili wa huyu Zebedayo, Yohana pamoja na Yakobo, ambao waliweza kubaki pale pale, mtume aliweza kuwagusia. Utaangalia kipindi wanachozungumza haya na kutoa matamanio yao ni karibia na kipindi kile cha Yesu Kristo anaenda kusulubiwa.
Na nikienda mbali zaidi, kuna imani nyingine utasikia kwamba wana vipindi ambavyo kipindi hiki ni cha mfungo. Wao kwao kuna mambo ambayo ni lazima. Utasikia wanasema ni kwa lazima yaweze kufanyika, kwamba haya mengine hayatakiwi kufanyika, haya mengine ni lazima yaweze kufanyika katika kipindi hiki, kwa maana kwamba wapo katika mfungo, wanajiandaa, ni kanjia fulani wanakapitia ili waende kukumbuka yale mateso ya Kristo katika kipindi kile cha Ijumaa Kuu na Pasaka. Lakini ni kwa utaratibu tu wanakaweka. Lakini katika kanisa, angalia, nitaka kuzungumza kwamba katika majuma kadhaa tuliona ili sisi tuweze kufikia kule ambako Kristo tunamtegemea ni katika kudumu katika fundisho hili la kimitume. Lakini angalia Yesu Kristo anapowaachia maelekezo wale wanafunzi wake 12 ama mitume, anasema ya kwamba mwende mkawafundishe wadumu katika kusali, kuumega mkate. Lakini anawaambia mkizunguka huku katika mataifa muwabatize. Lakini angalia, muhimu kuliko yote, muendelee kuwafundisha. Kuwabadilisha wanafunzi ni kuwafundisha ili wapate kuijua kweli ya Kristo. Utaratibu. Kufundishwa, tunapofundishwa ndio hiyo sasa tunapewa utaratibu. Mtume alipokuwa hapa ameweza kuzungumza, kasisi wa wilaya alipokuwa hapa, unaona ameweza kuzungumza juu ya habari ya utaratibu. Kuendea ule uzima wa milele ambao tunajiandaa kwao, hatutaenda hivi hivi. Ni lazima tuweze kuwa ni watu wa kufuata utaratibu ndani ya imani ya kimitume. Bwana awabariki na alibariki neno lake. Amen.
Wapendwa, nina uhakika kwamba nyote naona macho yenu yote mnaangalia huku na masikio naona yako huku. Mmesikiliza kwamba ni utaratibu. Alipokuwa kasisi anasisitiza utaratibu, nikakumbuka tena maneno ya Yesu aliyomwambia Nikodemo, mkisoma Injili ya Yohana sura ya 3 mlango wa 1 mpaka wa 7, alimwambia hivi: mtu asiyezaliwa mara ya ngapi? Ya pili, kwa maji na Roho, hawezi kuona ufalme wa Mungu. Sasa nilipokuwa ninaangalia hayo maneno nikakompea katika kitabu cha Ufunuo sura 20 kuanzia mlango wa 11 mpaka 15. Ukisoma utaona ile siku tunayoiendea ambayo watu wengi hawajui kwamba huko mbele tunakoenda kuna hukumu. Matendo yako yote, kama nilivyokwisha tangulia kusema, matendo yako yote yanaandikwa siku hadi siku. Kwamba kuna vitabu vinavyoandika yale matendo yako mabaya. Lakini kuna kitabu kingine ambacho hicho ni cha watakatifu. Unaona? Kwamba wakati atakapokuwa umewadia, hawa watakapokuwa wamehukumiwa katika matendo yao mabaya, na hawa ambao wameingizwa kwenye kitabu cha uzima watakapokuwa na wao wameondolewa, kuna grupu, kundi la tatu ambalo litakuwa limebaki katikati. Hilo wanasema kwamba iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, atatupwa katika ziwa la moto. Ni kwa nini? Alikataa kutimiza utaratibu. Kwa sababu kuna watu wengi ambao wanafikiria kwamba katika uso wa dunia hii wao ni watakatifu. Anakuambia mimi kwa kweli katika wazinzi mimi huko siko, katika walevi mimi huko siko, katika wanaopiga ramli au wanaoabudu sanamu mimi siko. Naona yeye yuko kati kati. Unaona, anafikiri maadili peke yake yanatosha kumuingiza katika uzima wa Mungu. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Naona Mungu ni wa utaratibu. Nataka nimalizie na neno moja alilodokeza kutokana na waimbaji walisema, Yesu wangu sitamwacha kamwe. Swali nilikutana nalo tena, hilo swali niliwahi kuulizwa na vijana, tulikuwa kwenye kambi ya vijana mwaka 1998 Biharamulo, kuna sehemu inaitwa Kasenga, kwa tumefanyia pale. Sasa na nimekuja kukutana nao tena juzi kwenye semina nilikuwa nayo ya wahudumu, wakasema mtume, kuna swali ambalo tumeulizwa huku kwenye madhehebu mengine wana mfungo, wanafunga. Sasa wameniuliza, sisi mitume mbona hatufungi? Sasa ni wajibu vipi? Nikasema hujui kwamba tunafunga? Nikasema sijui. Unaona? Sasa nikaanza kuelezea. Kweli kama ulivyosema, kasisi alisema wenzi wetu wana utaratibu. Zile siku 40 wana utaratibu wa kufunga. Wakifunga atakuwa yani ni mtakatifu kama sijui malaika.
Hawezi kwenda kulia wala kushoto, yuko kwenye street kwamba Mungu anataka nifanye moja mbili tatu. Kweli anafukuzana na hayo, lakini wakati amefungua, hey, sasa hapo sasa mambo yanabadilika, utaratibu na unaishia hapo. Sasa nikasema sisi wa mitume tunafunga, lakini mlikuwa mjui kwamba unapokuja kuingizwa ndani ya kanisa la kimitume unaulizwa, je, utakuwa mwaminifu siku zote? Nasema ndio. Maana yake ni kwamba wewe mwana mitume, maisha huyu ndugu yetu anayoishi wakati anasema yuko kwenye mfungo, hayo ndio maisha yako ya kila siku. Hakuna siku yoyote unayoruhusiwa kwamba nenda ufanye unayo yataka. No. Daima unapaswa wakati wowote ufanye yale Mungu anayo. Kwa nini nasema hayo? Nilivyowaambia hivyo. Wakati Yesu anaaga, aliahidi akasema, ninakwenda lakini tarudi tena kuja kufanya nini? Kuwachukua. Wakamuuliza, Bwana, utarudi lini? Akasema, si kazi yenu kujua majira. Siku hiyo hata malaika wa mbinguni hawajui. Anayejua ni nani? Baba tu. Hata sasa kwa vile hamjui siku hiyo, kaeni mme. Sasa hebu niambie, kama tutasema tufunge kwa muda wa siku 40, hebu niambie, siku 365 umefunga siku 40, hizi siku zilizobaki 325 wewe ndio unajifanyia tu yale unayoyataka. Je, akija wakati huo utakuwa mgeni wa nani? Utasema ngoja nisubiri mpaka zile siku za hukumu? Hapana. Sasa kwa vile ndugu zangu hatujui siku, tusidanganyike. Sisi ndio maana mnaona tuna ibada ngapi? Mbili kwa wiki. Ninyi mnaweza kufikiri kwamba hizi ibada mbili zimewekwa tu, zina umuhimu wake, kwamba yamkini kwenye hizi siku tatu ambazo zimepita kuna dhambi ambayo wewe umeitenda bila kujua, bila kutarajia. Unajua kuna dhambi nyingine inakuja automatically. Unaona? Sisi kama ambao bahati nzuri tunao watoto kama hao. Mtoto tunamuita, wewe Abera, Abera. Kimya. Abera njoo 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 nisaidie hiki. Kimya. Wewe Abera. Abera. Sasa hapo mtoto anashtuka, anakuja na kimbia. Hatukiangalia, hatutuona midomo kama utafikiri ni bata, kinatembea kama utafikiri ni nguruwe. Hebu niambie, mtoto unapomwambia maneno hayo ndani ya moyo wake anajisikiaje? Anacheka. Anafurahi. Kwanza wewe mwenyewe umeyatamka ukiwa umekasirika, na yeye je, haujatenda dhambi? Sasa hebu niambie, dhambi za namna tutazipona wapi? Ndio maana unajua wengi tunafikiria kwamba wazinzi, walevi, wa sanamu ndio watakaoingia kwenye hukumu, lakini kuma na sisi kuna dhambi nyingine ambazo tunazifunika bila kuzijua, tunazifunika shuka, tunalala nazo. Hata kukosa ibada, kama wewe hauumwi au kwenda safari, lakini ukasema sijisikii kwenda kwenye ibada, lakini basi tu ngoja mimi labda nitembee kwa jirani, angalau pia tunaongea kusudi angalau nipoteze mawazo. Kumbe hizo nguvu ambazo zingekupeleka kanisani umezipeleka kwa nani? Kwa tayari hiyo ni dhambi. Ni dhambi. Unaona? Kwanza hii nguvu ambayo umeitumia kwenda kwa jirani ndio ambayo ungeitumia kwenda kwa Mungu. Unaona? Kutimiza mapenzi ya nani? Ya Mungu. Ndio utaratibu. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi ambao tumeingia katika mpango huu, msijifikirie kwamba tunaishi kama watu wengine. No. Sisi ni kama watu ambao tumenunuliwa. Tumenunuliwa. Sasa juzi nikawaambia wachungaji nilikuwa nao na waonyesha kazi tunayopaswa kuifanya. Wakati mwingine sisi kama wachungaji kuna dhambi na sisi ambayo tunaifanya bila kujua. Muumini anaugua, nikawaambia muumini anaugua, anaenda hospitali, taarifa labda umeipata, lakini ukufanya jambo lolote, ametoka hospitali, hukutembelea, hukwenda kusema jamani pole sana na kuugua au kuuguza. Unaona, unasubiri aje kanisani, halafu uje kanisani useme Mungu nipende. Kwa hiyo atakuelewa?
Sasa kama Mungu ni pendo, jamani, nilipokuwa ninaumwa kweli hata kuja kuniona peke yake ilishindikana. No. Nikawauliza wachungaji, nikasema mimi ninajua tuna uhakika ninyi kama wachungaji una muumini ambaye umembatiza una miaka 3 4 naye, lakini hata nyumbani kwake hupajui. Nikawauliza ni kweli sivyo? Akasema ni kweli. Sasa huo ni uchungaji wa namna gani? Nikamwambia mimi bahati nzuri nimepitia katika nyanja mbalimbali. Mchungaji, nimewahi kuchunga ng'ombe. Unapopeleka ng'ombe mbugani unafanya mambo manne kwa wakati mmoja. Jambo la kwanza lazima ujue kwamba hawa ng'ombe wanapaswa kula vizuri, washibe. Lakini jambo la pili, inabidi uwachunge wasishambulie mashamba ya watu. Jambo la tatu, waangalie mazingira pale kuchungia. Je, kuna mashimo, kuna makorongo, ili wasidumbukie. Umepeleka ng'ombe 30, jioni tajiri anahitaji urejeshe ngapi? 30. Ukirejesha 29, mtakubaliana? Yeye anachokihitaji, anahitaji jioni uje na 30 na ngapi? Na mmoja au na wawili. Ukimwambia nimekuja na ndama, ng'ombe amezaa, sasa aha, wewe ukayo. Unaona? Anafurahi. Lakini kumwambia kwamba wamepungua, hilo hataki. No. Ndio maana mnaona Yesu alitoa mfano akasema atakapokuja Bwana yule mwenye talanta 5 atakaposema nina nyingine 5, anasema vema mtumwa mzuri mwaminifu. Lakini huyu mwingine ambaye alipewa moja akaenda kaficha, msimuone yaliyomkuta. Inawezekana sisi tunafunga tai, tunaonekana kweli tumefunga tai tuko wachungaji, lakini kumbe uchungaji wetu haupo. Una kusanyiko la watu 50 wanaporomoka na kuja 40, wanakuja 35, lakini bado wewe unafunga tai unasema mimi mchungaji, kwamba umeshapoteza. Ipo siku utakuja kuambia leta, utaanza kuangalia juu, si kule juu wako kule walipopotea ulifanya nini? Nikamwambia wewe angalia, Yesu anasema mchunga kondoo alikuwa na nia, alipofika njiani kama hajafika nyumbani, alihesabu 1, 3, 5, 30, 40, 90, akakuta na 99. Aliendelea kuswaga wale, aliwasimamisha, akasema baki hapa, akarudi kwenye nyayo. Kwenye nyayo alipokuta aliyekuwa amenaswa na makamba, akamfungua vizuri, akamweka kwenye bega. Alipomleta alisema, jamani, kondoo wangu alikuwa amepotea, njoo tufurahi. Sasa mnaliona hiyo? Akasema kwa kweli uliosema kwa kweli hapo tuna kazi. Akasema tuna kazi. Unapoitwa mchungaji lazima ukamata hata fimbo, piga piga, uwagaragaza kondoo wako, akisha kwamba unakaa nao. Sasa nisamee, mimi bahati mbaya siwezi tena kurudi kwenye kusanyiko moja. Na ninyi wa hapa mshukuru Mungu kwamba mimi siko na ninyi kila siku. Kama ningekuwa na ninyi kila siku, wengine mngekuwa mshapata kiboko kabisa. Kwa sababu ukiangalia kondoo kama kondoo anapokosa kwenye ibada mara moja, mara mbili, nini bana kugobili ndio ibada hiyo iko nazo kileo. Unajua kasisi nilikuwa busy. Hiyo ni busy gani? Na mimi nipeleke huko niangalie hiyo busy inakufanya uwe busy usionekane. Nikija kwako mara mbili utakaa nyumbani. Labda utoroke. Labda utoroke. Hiyo ndio kazi. Kwa hiyo wachungaji mna kazi. Wewe ndio kazi unapokuja hapo uangalie fulani hayupo, fulani hayupo. Basi naweka kwenye notebook yako kwamba kumbe leo fulani hakusali. Jumatano inayofuata hakuja. Alhamisi. Nyumba nako birimo. Era masaha yemu yabwe igoro nakugobire. Ijoro tarazokira niko tazokira ulikuwa wapi? Ungambire nokoraki. Nikubaliana kabisa. Huo ndio uchungaji. Kwa hiyo wapendwa, mtuwie radhi. Ukiona mchungaji amekuja kwako amekusumbua, ukikosa mara mbili mara tatu kuona mchungaji amekuja, ujue kwamba mtume amefanya nini? Amesema. Sijui utachukia yeye au utanichukia mimi. Basi wewe ndiye mwenyewe utajua ni nani utakayemchukia. Ninaomba sana Mungu wetu, kazi aliyomtuma Bwana wetu Yesu kuja kutumika, niwaombe na ninyi sasa muende kutumika. Wale ambao mnaoona wanaozembea ambao hawahudhurii ibada, sasa ni kazi kwenu. Kazi kwenu. Umwendee yule ambaye unaona kwamba amekosa kwenye ibada mbili tatu, mwambie dada, kaka, hebu twende kwa Celestine. Bwana Celestine tumekuwa kutembelea bwana. Jumapili iliyopita hakukuona kanisani.
Na Jumatano jana kuonekana ni yapi, ni vipi, ni yapi yaliyokusibu. Unaona? Mkimwendea mara mbili mara tatu mtakuwa mmemsaidia. Kwa hiyo tukifanya kazi hiyo, tutakuwa tumefanya kama Bwana wetu alivyosema kwamba yeye hakuja kutumikiwa bali atumike. Kwa hiyo na sisi kutumika inavyostahili huko mbele ya safari, tunategemea kwamba tutapata tuzo kwa kazi njema ambayo tumeifanya. Amen.
Amen.
Basi niombe tuimbe wimbo namba ngapi? Namba 20, kujiandalia ushirika mtakatifu. Wapendwa, muda si mrefu tutasimama kuomba sala ya Bwana. Na hii sala ya Bwana tunapoiomba, kila mmoja wetu lazima ukumbuke ni madhaifu gani uliyo nayo ambayo yanakufanya ushindwe kutekeleza utaratibu kama tulivyoambiwa. Basi ukisha yagundua hayo, basi utamweleza Baba yetu wa mbinguni kwamba haya ndio yanayonisibu, naomba nisamehewe, kwamba hata ushirika mtakatifu utakaopata uwe ni wa kuchochea kunipatia nguvu ya kushinda haya ambayo yananifanya nisitimize mapenzi yako. Basi tusimame tuombe sala ya Bwana. Baba yetu,
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
hivi sasa ninawatangazia habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani ya yule aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen.
Amen.
Mpendwa Mungu wetu, Baba yetu na Bwana wetu, tunachukua nafasi hii sote kwa pamoja kutoa shukrani zetu za dhati. Tunasema asante kwa ajili ya kututakasa dhambi zetu ambazo zilikuwa zikiambatana pamoja nasi. Tunaomba na sisi utujalie kipawa cha kusamehe kiweze kutimiza kwetu, maana sisi binadamu tu viumbe dhaifu, wakati mwingine tunachukulia chuki wale ambao wametuzunguka kwa yale wanaotutendea. Basi wakati mwingine tunaweza kulazimika hata kudiriki kujilipiza kisasi. Basi tunaomba utusaidie, utupatie kipawa cha kusamehe kiweze kutimiza kwetu, nasi tuende kuwasamehe wote wanaotukosea siku kwa siku, hata saa kwa saa, ili tuende kuwa kamilifu kama wewe Baba uliyeko mbinguni. Utakaporidhika ukamtuma mwana wako kuja duniani kuwachukua wote walio wake, na sisi aweze kutukuta tukiwa tunastahili kwa ajili ya ufufuo na uzima wa milele. Lakini pia tunapoangaza pembezoni mwetu, kuna watoto wetu wengine hatunao hapa, wengine kaka na dada hatunao hapa, wazazi wetu hatuna, majirani zetu hatunao hapa, hata marafiki zetu. Basi tunakusihi, tunaomba tujalie kuwa na uwezo wa kuwapelekea habari njema hii kwamba unataka watu wote wajinyenyekeze chini ya mkono wako, waweze kutubu dhambi zao na wewe uweze kuwatakasa wakati bado wangali katika uso wa dunia hii, ili Bwana atakapokuja sote aweze kutukubali kuingizwa katika kutawala naye, kwanza kufanyiwa hiyo sherehe ya miaka 3.5 na kutawala naye mwisho kuupata uzima wa milele. Maana itakuwa ni huzuni kubwa tutakapokuwa tumeingia katika ufalme wako, lakini tukiangalia wenzi wetu tulioishi nao katika uso wa dunia hii hatunao katika ufalme wako. Lakini pia itakuwa ni furaha tele tutakapoona kwamba wale wote ambao tumeishi nao kama tuliowataja kwamba tunao katika ufalme wako. Itakuwa ni furaha ambayo itakuwa na mwisho, itakuwa ya milele na milele. Tusikie Mungu wetu, kwa jina la mwana mpendwa Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, natakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikuwaletea dhabihu ya kipekee na milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana alitoa mkate na divai, akashukuru, akasema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, na hii ndio damu yangu ya agano jipya inayomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapoula mkate huu na kuinywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen.
Amen.
Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako.
Amen.
Kusanyiko tukae. Wapendwa kaka na dada katika Kristo, kila mmoja aliyeko mara hapa aliyebatizwa katika jina la Mungu wa Utatu, anayeamini kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwani Bwana na Mwokozi, basi tupokee ushirika mtakatifu. Lakini pia kwa kina dada mlio na watoto wachanga, kama mwanao amebatizwa katika jina la Mungu wa Utatu lakini hajawa na uwezo wa kupokea kwa kutumia mikono yake, basi mama mzazi, unapokuja kushiriki ushirika huo, unakuja kupokea ukiwa na mwanao, na mtumishi wa Bwana atakwambia maneno yafuatayo: mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako na mtoto wako. Ukisikia maneno hayo na ukatamka kwa kinywa chako amina, basi ile nguvu iliyomo katika ule ushirika utakaopokea itakuwa tayari kuhudumia nafsi zote hivi. Sasa wakati huo huo kusherehekea ushirika huo, tutausherehekea tukiimba wimbo nambari 59. Sasa Bwana anawaalika katika ushirika mtakatifu.
Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako.
Tusimame tukamilishe ibada yetu kwa maombi. Mpendwa Mungu wetu, Baba yetu na Bwana wetu, hakuna kilicho na mwanzo kinachokosa kuwa na mwisho. Tumeanza ibada yetu hii kwa wema wako na tayari tumeikamilisha kwa utukufu wako. Tunashukuru sana kwa ajili ya yale yote ambayo umetutendea katika ibada hii, kwa ulinzi wako uliokuwa mkamilifu ambao umetutunza vyema tangu tulipoingia ndani ya nyumba yako, tukijua lolote lingeweza kujitokeza, lakini mkono wako umeendelea kwa juu yetu mpaka wasaa huu. Tunakushukuru kwa neno ambalo umetupatia kwamba hatuna budi kwenda kutumika, lakini pia kwa kututakasa mioyo yetu na kutupatia ushirika na mwana wako. Tunakusihi, tunaomba uturudishe nyumbani salama chini ya ulinzi wa jeshi lako la malaika, na kama mwanao hatakuja leo, kesho na kesho kutwa, Jumatano inabidi tuweze kurejea tena kukushukuru kwa ajili ya jinsi unavyoendesha maisha yetu. Tunaomba kwa ajili ya wale wote ambao kupata nafasi ya leo, ambao kuhudhuria, wengine hatujui ni yapi yaliyowasibu. Kwa wale ambao wanaumwa, tumekwisha waweke mikononi mwako. Tuna uhakika kwamba mkono wako utawagusa na utaweza kuwaponya. Na kwa wale ambao labda wamezingirwa, tafadhali wasaidieni. Tunawaombea sana kwa sababu tunawapenda. Tunapoondoka ndani ya nyumba yako, tutapita katika barabara binjia. Tunajua kuna ajali za kila aina. Tunaomba mkono wako ile kutuambata, utukinge na ajali ambazo zinaweza kutufika. Hata watu wanaotembea katika vyombo vilivyotengenezwa na binadamu, hata tukautembea kwa miguu, tunaomba msaada wako. Mpendwa Mungu wetu, tulipokuja ndani ya nyumba yako hatukuja mikono mitupu. Tumeleta sadaka, tukawa tunahitaji baraka. Tunaomba tubarikie vyanzo vyetu vya mapato. Wewe unajua wote tunakusanyika hapa, njia tulizo nazo utubarikie, ikiwa ni mashamba, mifugo, biashara, kazi zetu za kuajiriwa, hata kazi zetu za vibarua, hata kama kuna njia nyinginezo ambazo zipo sisi hatujaziona, fungua madirisha yako ya kimbingu tuweze kuzichungulia, tuzitumie, tupate kipato cha kukidhi mahitaji yetu, ili tuweze kutolea sadaka inayofaa, ili kazi yako iweze kusonga mbele, lakini pia hata sisi tuweze kukidhi mahitaji yetu. Tunaomba tupatie uwezo wa kupata kipato kinachofaa, hata tunapochangia michango kwa ajili ya maendeleo ya kanisa letu, basi heshima na utukufu iliyokuwa kwako. Lakini pia tukiomba hata kwa ajili ya watoto wetu wale walio katika shule za msingi, sekondari na vyuo, na waliomaliza vidato ambao wanasaka ajira, watoto wetu, wajukuu zetu walioko katika ndoa, Mungu wetu tunaomba utupiganie, uwabariki ndoa za watoto wetu na wajukuu zetu pale ambapo zinataka kuvunjika na kupanganyika, basi uweze kusaidia, uingilie kati, amani iweze kutawala. Tunayo mengi ya kuhitaji, mpendwa wetu, kwa yale yote ambayo tumeyataja na yale ambayo tukihitaji na kwamba ni muhimu kwetu, yanatufaa na kupendeza. Maana sisi kama binadamu tunatamka yale tunayofikiria, lakini kumbe kuna mengine yaliyo pembeni ambayo sisi hatuyajui, ambayo yanafaa zaidi kuliko. Tunaomba hayo yote uyatukirimie kupitia katika jina la mwana mpendwa Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen.
Wapendwa, nachukua nafasi hii kuwashukuru sana kwa wote mlioweza kujiunga ibada ya leo.